Nilikuwa simwangalia.
Mm.
Anasema, jua jamaa anasema hivi.
Mm.
Wewe Manywele.
Manywele ni nani?
Mimi singana manywele, sina dread.
Okay.
Mimi nishaganyoa mara mbili.
Mm. Okay.
Rasta ya.
Mm.
Sema wewe Manywele.
Mm.
Mimi nimepoteza shilingi ngapi hapa?
Mm.
Yaani unaona hata noma kujibu mwanangu. Nikamwambia kabidi tu nijitoe mwanga pale. Nikasema bana samanini sana mkubwa.
Mm.
Afu nimelewalewa yani.
Mm.
Samanini sana mkubwa.
Mm.
Bana sisi tulifika pale
Mm.
saa 4.
Mm.
Tulipofika pale saa 4 tuliwahi kufika kabla ya hawa, lakini tulipofika pale tukajua mzigo si watu wanaijia saa 5, tukatoka kwenda kutafuta lunch ili baada ya muda wa kuja kufika kusafiri kuja tusije kuhangaika misosi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Jamaa huyo yani hapa tayari ameshaanza kukojoa, yani mimi mwenyewe nasikia hapa mavi yanataka kutoka.
Okay.
Kiangalia wale wazee wamenuna.
Mm. Okay.
Kwanza yani pale hukumu, yani nawaza hii hukumu ni ya chuma tu.
Mm. Mwarabu si jamaa yako anakujua, mcheshi.
Yupo kabisa aongei.
Haoneshi kutabasamu yake kuangalia.
Yani hata kuangalia, yani akuwazi wewe kabisa.
Mm.
Hapa leo noma. Nikaivyoongea hivyo, jamaa mmoja akasema, akawauliza wale, oa nyinyi mmefika saa ngapi?
Mm. Mm.
Wenyewe wanaongea kwa ucheshi, tumefika saa 6 kamili, saa 6 kamili kiongozi.
Mm.
Akamwambia saa 6 kamili. Hao mbona wamefika saa 4? Mbona na nyinyi mmefika saa 6? Mlikuwa mjaelewana muda wa kupatana?
Mm.
Nikanyosha mkono. Nikamwambia sisi tulipewa maelekezo ya wao watafika saa 5. Kwa sisi tukawahi pale tulifika saa 6.
Mm.
Kwa hiyo labda tu maelekezo tuliopewa yalikuwa ni tofauti.
Mm.
Akasema ila ni bora nyinyi mlio. Yule sasa jamaa akaongea kauli moja ikanipa moyo.
Mm. Mm.
Akasema ila ni bora nyinyi mliowahi kuliko waliochelewa.
Okay.
Nikasikia na wazee wengine wamegonga gonga vimiti chini. Ke, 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 ke.
Mm. Ah, umefurahishwa.
Ya muona kama kuna point moja hapo imeongelewa.
Eh.
Akasema sana nyinyi mbona mmechelewa? Nyinyi ndio mbona mmewakalisha wenzio?
Mm.
Lakini sisi tumefika sisi pale saa 6 tuwapiga simu zao hazipatikani.
Mm.
Nikaulizwa, wewe Manywele, simu mbona ilikuwa haipatikani? Mlikuwa mmeuza dili kwa serikali?
Mm.
Nikamwambia hamna mzee.
Mm.
Simu yangu mimi ilizima mpaka sasa hivi napokuambia hii hapa.
Mm.
Naiwasha inazima, naiwasha inazima.
Mm.
Akaifuata, akaichukua, akaiwasha ikazima.
Mhm. Mm.
Yaani ikasema ikiwaka hata dakika 3 nimeisha.
Mm. Umeenda na maji.
Akaiwasha ikazima.
Eh.
Akaiwasha tena ikazima.
Mm.
Akasema ya yuko sahihi.
Mm.
Vimzee vina support tu na tumiti. Ke, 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 ke.
Havitamki neno.
Hana viongei vyenyewe.
Mm. Mm.
Aya, akaambia ningependa kutambulishwa, kila mtu atambulishe watu wake. Yule jamaa sasa, wazee karibuni, napenda kila mmoja atambulishe watu wake hapa.
Mm. Mm. Okay.
Akaanza na mzee fulani hivi, mzee fulani akatambulishwa.
Mm.
Basi yule mzee bana akamwambia kijana wake bana kwamba anajitambulisha sasa, anatambulisha watu wake.
Mm. Yeah.
Akasema kijana wangu mimi ni huyu hapa bana.
Mm.
Kijana wangu mshenzi sana huyu.
Mm.
Nimekula muda wangu, nimepoteza muda wangu, shapoteza hela zangu nyingi sana.
Mm.
Akasema hii ni warning.
Mm.
Hili ni onyo la mwisho.
Okay.
Wenzako kadhaa wameshapotea, nishapoteza mwingine kama wewe.
Mm.
Akakaa. Akaamka jamaa wangu sasa ambao nilikuwa naye Zoo, Mwarabu yule, akasema bana ji vipi?
Mm. Yeah.
Kaambia safi bana. Uko poa? Nisikia unaumwa bana, unaumwa sana na nini?
Mm.
Vipi unaendeleaje? Kaambia sasa hivi niko standard, niko poa. Akasema da safi sana. Bana mimi kijana wangu ni huyu.
Okay.
Kijana timamu sana huyu, kijana standard sana.
Mm.
Akawauliza wazee wawili pale waliokuwa wamekaa nao kwamba oa,
Mm.
huyu mnamkumbuka huyu kijana?
Mm.
Huyu kijana tulikuwa naye saa 8 kule.
Okay.
Pindi si tumemwacha pale na kijana wangu mwingine yule, si tulivyokuwa kule ndo nikuja nao kijana.
Yeah.
Kijana alikuwa amevaa zake nguo za shule bana. Kijana mmoja timamu sana. Wazee wakasupport kenge.
Mm. Mm.
Mimi chap chap nikajiongeza, kumbe ile saa 8 siku zile sio kwenda kuangalia wanyama.
Mm.
Kuna ile mzigo niliokuwa nauvusha alienda kupewa wazee fulani kati ya hawa.
Ah, okay. Mm. Ah, okay.
Lakini sikufanikiwa kuwaona sababu mimi nilibakia huku, sikupelekwa.
Yeah. Yeah. Mm.
Umeona?
Yeah.
Nikanishajiongeza pale. Basi jamaa akaniambia, basi bana, hebu amka hapo bana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimepiga magoti pale.
Mm.
Nikaamka, akaniambia kaa pale. Kina nikakaa pale.
Mwarabu huyo?
Ya.
Mm.
Basi wazee wakasema mzigo mmoja ndo umepotea.
Mm.
Nikaulizwa mimi unapakumbuka alipolala? Nikasema eh.
Mm.
Baa aliyoenda? Nikasema baa aliyoenda mimi sikuwa naye.
Mm.
Na Mwarabu akawa ananifanyia hivi.
Mm.
Yaani nikatae kila kitu nikatae.
Okay.
Kwa hiyo wale wazee wakawa wananiuliza kwa ghadhabu, sehemu alipolala?
Mm.
Kaambia mimi sikuwa naye, sifahamu chochote.
Mm.
Mbona inasemekana ulikuwa naye usiku mzima, mmekaa naye mmeenda kunywa pombe.
Yeah.
Na wewe ukiwepo, au wewe mzunguka mwenzio?
Mm.
Nikasema mzee, mimi sifahamu chochote. Mimi ndo niliwahi kufika Shai na nilichukua loji ya peke yangu.
Mm. Yeah.
Huyu nimekuja kuonana naye asubuhi.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo kweli sijui chochote.
Yeah.
Nikasema kamuuliza oa, akamuita sijui jina gani la Kiarabu Arabu, akamwambia unamwamini sana huyu?
Mm. Mm.
Akasema ya, anamwamini sana.
Mm.
Na kipindi ule mzee anaongea, ile Mwarabu alikuwa ananifanyia hivi, ananikataza yani kwamba nikatae, yani nisiseme labda nilikunywa naye pombe, hata kama nilikunywa naye juzi wapi, yani yote nisiseme.
Mm. Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo na mimi nilielewa pale alipokuwa ananifanyia hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikataa yote pale.
Okay.
Nilipokataa pale, akasema mzee mwingine akagonga kamti chini.
Mm.
Akasema utapatikana mzigo.
Mm.
Mzigo utapatikana.
Okay.
Hatujawahi kupoteza na hatutategemea kupoteza.
Yeah.
Kuna aina mbili tu ya mali zinazoingiaga nchini kwetu.
Mm.
Na akasema kuna aina mbili, kuna design mbili za mali zinazoingiaga nchini kwetu.
Mm.
Nadhani wote mnafahamu.
Mm.
Akasema ndio, wote wanajua. Kwa hiyo sasa sikujua kuna madawa gani yanayoingiaga kwetu kati ya heroini
Mm. Okay. Mm. Mm.
na kingine yana majina.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sikupata kujua ni nini na nini inayoingiaga.
Yeah. Mm.
Basi jamaa akaniambia kwa usiku wa leo
Mm.
utakaa hapa.
Okay.
Utakaa hapa. Kwa hiyo uko sehemu salama sana.
Mm.
Yaani ndo neno lake kubwa jamani, iliyowahi kuwa analikariri ananiambia.
Okay.
Basi wazee wale waliondoka na vibaskeli, wakaambiana tukutane saa 2 asubuhi, ndio kauli waliongea wao kwa wao, wakutane saa 2 asubuhi.
Yeah. Mm. Saa 2 asubuhi. Yeah.
Basi jamaa akaondoka na jamaa wangu yule akaondoka, lakini alivyoondoka baadaye akanitumia message akaniambia kwamba usiishi kwa hofu, tayari msala wako umeisha.
Mm. Mm.
Ila sasa alivyoondoka yule jamaa yule aliyokuwa anahoji mwenye matatu akarudi na chuma.
Mm. Mhm.
Alivyorudi mimi ndo nimeamka pale na majamaa jamaa wengine wanaamka pale.
Mm. Mm. Yeah.
Akarudi akatoa bomba hivi akalifanya hivi pa pa, alafu akaniwekea kichwani.
Mm. Aha.
Akaniambia yani ilikuwa imebakia kauli moja tu.
Mm.
Na mimi ndo nimekabidhiwa cheo cha kufanya hivyo.
Mm.
Ilikuwa imebakiwa kauli moja tu.
Okay.
Na ule jamaa sijawahi kumuona.
Yupi?
Huyo jamaa Kwenye mazingira ya mtaani au labda ya mikoani sijagi kumuona.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nishakula bata nyingi sana, nishazurura sana, nishaenda kwenye mahoteli makubwa sana, ila yule jamaa sijawahi kumuona.
Mm. Mm. Okay.
Na sura yake naikumbuka mpaka leo.
Mm.
Hadi niliwahi kumuota ananiua kabisa yule jamaa.
Okay.
Ya.
Mm.
Akaniambia ilikuwa imebakia kauli moja tu,
Mm. Mm.
tungekawa tushakusahau muda mrefu sana.
Okay.
Kuna jamaa mmoja akaja nyuma yake, akaishika hivi mkono wake, akamtoa kichwani kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema bosi wake ni bosi wako pia.
Mm. Okay.
Ya jamaa alikuwa ananichukia sana yule jamaa.
Hakuna kuchukia sana.
Alikuwa ananichukia yani, alikuwa hanipendi.
Mm.
Nimwangalia, nisimama pale kama kwa dakika 3 hivi.
Mm.
Nikimwangalia matatu yale, mmoja jamaa ndo anawauaga watu ndani.
Mm. Mm.
Sijui njia, sijui pa kwenda, sijui njia ya kutoka nje, njia ni ipi, sijui.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ila ukitaka kuzunguka, unazunguka.
Mm.
Unakutana na watu kila sehemu unayoenda watu wapo.
Mm.
Ya, kuna watu wengi sana.
Mm.
Karibia hata 40 wapo mule, hata 50 wanafika. Ni wengi yani.
Yeah. Mm. Mm.
Wasichana wanapita hawajavaa, yani hamna anayemshika msichana, hamna anayemuomba labda mapenzi.
Mm. Mm.
Yani wamezoea hali fulani.
Yeah.
Ya, nikapelekwa sehemu fulani, wasichana hao wanapanga vitu kwenye package.
Mm.
Wamevaa gloves, kuna taa, yani taa zinamulika pale.
Mm. Mm.
Wameweka kwenye vitu fulani vina sijui hivyo, sijui kwa nani kauli nzuri tunaweza tukasemaje, yani ni vipleti tu fulani
Mm. Yeah.
vinaonesha yani hata ukikashika hivi kuangalia hivi unamuona hata Dani pale.
Yeah, okay.
Unaweza kuona ukikachukua hivi ukakaweka hivi unamuona hata Dani, yani vinaonesha vimejazwa unga.
Mm.
Ila ni afu huku pembeni kuna kama barafu, nini baridi.
Mm. Mm. Mm.
Yani ni ubaridi, sijui ni barafu zile, sijui ni nini.
Okay. Yeah.
Kwa wale madada wamesimama pale, wanakuwa wanapakia pale.
Mm.
Pakia kwenye package, kuna nani fulani na sereresha, peka inaenda nafungwa kule.
Yeah.
Unaona majani haya ya wamama wanauzaga mitaani, majani ya chai ya ukubwa huo.
Eh. Eh. Package ile yani.
Ya.
Okay.
Vinaterezeshwa sehemu, vinaenda kule tena vinafungwa, sijui vinapelekwa wapi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna pale nilichokisoma, kuna sehemu ambapo kuna stoko kubwa sana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa watu wanaletaga pale, pale wanapunguza makali, huenda na wanaongeza makali.
Mm. Mm.
Yaani pale ndo wanagawa mabaki ni yapi, nini ni nini, unajua?
Yeah.
Ya. Kwa hiyo mabaki ndio yanakuja kuingia mtaani.
Ah, okay.
Kuuzia mapusha, masadari wadogo wadogo.
Mm.
Ya, masadari hao wanaowauzia wavutaji ndio wanapewa mabaki.
Mm. Ah, okay.
Ila ile pure haipewi.
Mm.
Yaani hawapewi hao.
Ah, okay. Mm.
Ila wale wazee, kati ya wale wazee hakuna mzee ambao niliwaona pale, hakuna mzee ambao hatumii ile kitu.
Mm. Mm.
Na wale ndio wanavuta kitu pure sasa.
Mm. Okay. Wazee wenyewe.
Kuna wengine ya wale waliokuwepo pale wale 12, wale wanavuta pure kabisa.
Mm. Okay.
Kwanza wana afya safi, rangi safi.
Mm. Mm.
Kuna mmoja nimeona ameingiza kwenye kiko kavuta.
Mm.
Kuna mwingine aliweka puani
Mm.
akapiga chafya nyingi sana.
Wale wazee kuna wenyewe wanatumia.
Kati ya wale wanatumia tena, wale wanatumia pure sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu gani ile inawafanya wajue wanatumia vitu pure? Wale wanatumia vitu pure kutokana na
Mm.
afya yao ni njema sana,
Sio dhoofu kama watumiaji wa mwisho.
sio dhoofu kama watu wa mitaani, kama wanaotumia mabaki wale afya yao safi, rangi, wana rangi nzuri,
Mm. Eh. Mm. Okay.
wanakula vizuri.
Mm.
Mbona mmoja aliweka puani akapiga chafya sana,
Okay.
afu akasema yeah, it is real.
Kaikubali.
Yani kitu fulani konki, yani akakijua kimenyoka hivi.
Eh.
Akasema
Mm.
mwenzake akamsupport, wakacheka sana pale. Nikajua hawa Hawa ni watu wakubwa sana.
Mm. Okay.
Huenda pale kwa mimi ambao siwezi kujua vizuri.
Mm. Mm.
Huenda pia pale labda kulikuwepo labda kuna watu wa serikalini.
Mm.
Ila sikuweza kufuatilia wala kujua chochote.
Mm. Okay.
Nilikaa pale, siku natoka pale, siku tunatolewa pale alinijia Mwarabu mwenyewe.
Alikuijia. Mhm.
Kuja Mwarabu nikafunikwa kile kitambaa.
Mm.
Funikwa kile kitambaa nikatoka, ila hatukutokea ile njia.
Mm. Nikatokea nyingine.
Tukatokea barabara ya lami, tulitakiwa tutokea vumbi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Tukatokea ya lami.
Mm.
Sasa hapo ndio nilikuja kujifia. Tulipofika kwenye lami nikafunguliwa.
Mm.
Kama kutoka kama hapa kwenye lami, kutoka kama tuseme hapo hata pale Sinai.
Yeah.
Labda na Nata kule.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Afu ndo nikavuliwa. Kwa hiyo nilipokuja kugeuka nyuma kuangalia hivi,
Mm.
pote nyuma nilipokuwa naangalia ni lami tu.
Yeah. Okay.
Ila kipindi tunakuja barabara ilikuwa inapita kwenye mabonde yani ya vumbi.
Mm. Baba ya okay. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo nikajua hapa tumebadilisha nini?
Ndio.
Ya.
Mm.
Nitoka na ule mzee pale
Mm.
mpaka Shinyanga. Sawa.
Mm. Mzee yupi?
Kutoka mzee Mwarabu Mudi.
Okay. Ni mtu mzima?
Yeah. Mtu mzima kabisa.
Okay.
Yaani ni dingi na ana familia.
Okay.
Yeah.
Mm.
Ila ni mtu fulani anaishi kiuni sana. Chanja gomba sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitoka pale tunakula sana gomba pale.
Mm.
Kula sana gomba
Mm.
mpaka kufika Shai. Tulipofika Shinyanga akaniambia tulale leo hapa.
Yeah.
Ya, tukalala tukaenda baa moja hivi.
Mm.
Sitoitaja kwa jina ila ni kubwa pale.
Okay.
Kufika pale tukala sana, tukanywa sana.
Mm. Okay.
Akaniambia napenda ulivyo na akili nyingi sana.
Mm.
Napenda ulivyo na akili nyingi sana.
Yeah.
Ila kabla nimekaa pale akaniambia nikikuruhusu kwamba twende Mwanza, nikikuruhusu utoke karibu yangu, itakuwa ni ngumu kufanya kazi moja, nataka umalizie kazi moja.
Mm. Okay.
Ambayo hiyo kazi nataka uimalizie,
Mm.
kuna gari inasafirishaga magodoro.
Mm. Okay.
Sasa kuna soko tayari nimeshaongea nalo la magodoro, ila hayo magodoro yanatakiwa yaende nchi tofauti na hii yetu wala nchi gani.
Yeah.
Yaani hayo magodoro nayapeleka kutoa misaada kwenye misikiti ya nyumbani huko Uarabuni midogo midogo.
Mm. Mm. Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo nayataka yale magodoro.
Mm. Okay.
Akaniambia nikikuruhusu uende ukapumzike
Mm.
au utaenda kuifanya hiyo kazi kwa wakati.
Okay.
Kwa mimi nakulipia hapa loji mpaka siku ambayo ya huo mchongo.
Mm.
Na huo mchongo utashirikiana na watu.
Okay.
Sio utakuwa peke yako.
Mm.
Na ukifanya hiyo kazi vizuri,
Yeah.
ukifanya vizuri, hii kazi ilikuwa nakupa hela nzuri ya huku.
Yeah.
Sasa pale mzee nikaja kujua mzee huyu Mwarabu na yule niga na yule Tiger kuna madili wanayapiga, kila mmoja anapiga pati yake.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Sababu ya dili alionipa Tiger imebuma moja, kwa hiyo ikasemekana ule mzigo ni wa kule, ila huu mzigo ndio ulikuwa wa huku wa Tiger, kwa hiyo yeye huku akazimwa.
Mm. Okay. Mm. Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Nikaja kujua kwa hiyo yeye ili asibumburuke na asipate shida, ameamua kuibundia ile dili kimya, kwamba mzigo si umepotea, kwa akaubundia kimya kwamba asije kusema huu ni wangu, ataulizwa huu kwako uliutoa wapi.
Mm. Okay. Yeah. Hajafuatilia. Yeah. Okay. Mm.
Umeona? Kwa akauzima.
Mm. Mm.
Na nikataka nisikilize kama huyu ataniambia kuhusu Tiger. Naye akaniambiaje, usimshirikishe Tiger ili wewe lala hapa hapa.
Mm. Yeah. Mm.
Lala hapa afu kapige kazi.
Yeah.
Akasema poa, hapa nakulipia siku 5.
Mhm.
Chongo kiwini.
Mm.
Mchongo unafanyikia Mlima Sekenke. Ukiwa unauvuka tu Mlima Sekenke, ya takiwa mkafanye hiyo kazi.
Mm. Yeah. Okay.
Kabla mjafika Makambako, kabla mjavuka, kabla mjatoka Mlima Sekenke.
Yeah.
Katikati humo natakiwa hilo dili liishe.
Liishia hapo.
Ya.
Mhm.
Basi bana.
Mm.
Hivyo hivyo nini nikakaa kweli pale, nilikaa siku 5.
Yeah.
Ya, nilitafutiwa chochote nachokitaka pale.
Mm.
Ya, nilitumia mambo ya kila aina pale, fujo zote.
Yeah.
Ya. Vurugu zote za bata, si unajua?
Yeah.
Nikapata mafrendi pale.
Mm.
Ya, nikaletewa hadi msela mmoja wa kuwa na beng naye mtaani pale siku 2 3 ya.
Mm. Mm. Mm.
Ila nikajua huyu naye ni family tu. Zile zile labda naye anatumwaga sehemu zingine.
Atoki nje. Yeah.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo ilienda hivyo mpaka siku ikafika.
Mhm.
Sasa siku ikafika ile, siku ilivyofika ule mchongo, nikaijiwa pale, sikuteseka.
Mm. Mm.
Nikaijiwa nikapelekwa.
Mm.
Umeona, nikapelekwa kuna kambi ndogo ipo ilikuwepo pale Mlima Sekenke.
Mm. Mhm.
Karibu na unajua pale kuna beli ya kuna askari wanakaaga pale Mlima Sekenke ukiwa unauvuka,
Ukiwa unataka unaenda Singida au unakuja Tabora sijui.
ukiwa unatoka Singida unakuja hivi.
Yaani ehe. Mm. Baada ya kuvuka mlima.
Ya, ukiwa unauvuka mlima.
Mm.
Kwaga kuna beli iko juu, tumbili wanakaaga sana na wale maskari wa pale, tumbili wakogo yale mazingira.
Yeah.
Ya.
Mm.
Basi. Kwa hiyo ilifika ile mitaa pale kuna kambi ndogo iliwekwa pale.
Mm. Mm.
Ya. Sasa yule jamaa alikuwa anatoka chini anapanda juu.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Watu wakaweka taa zao vile vile kwa ajili ya kupiga tukio.
Maandalizi yalikuwa vifaa ni vile vile.
Vifaa ni vile vile vya kawaida.
Jamaa walikutana nao muda gani?
Jamaa, yani mimi nimefikishwa kule.
Ulijioni nao muda gani?
Yani nilifikishwa hadi kambini.
Yeah.
Nilipokelewa, nikapelekwa kambini hii.
Mm.
Ulishaga, nikaulizwa, ulishaga fanya kazi ya design hii? Nikasema ndio.
Mm.
Kwa hiyo jamaa kupata shida sana na mimi.
Okay.
Wakasema jamaa mmoja tu nikampa maelekezo, ila wanachukuana, yani dili kwa dili wanachukuana.
Mm.
Kuna jamaa ambao nilikuwa nao kwenye ile tukio la matairi, pia kuna wengine niliwakuta pale ya kama wanne hivi.
Eh. Mm. Ah, walikuwepo wengine. Eh.
Kwao walisupport sana, oa vipi, oa safi ipo.
Eh. Mm.
Babake wewe mwenyewe mwanangu, yani kila mchongo mwanangu upo.
Eh.
Wewe ni namba sana.
Mm. Mm.
Ya.
Mm.
Nikajaribishwa, hebu nyanyua mzigo huo.
Mm.
Nikajaribisha kunyanyua chuma.
Mm.
Oa hizi bunduki ni nzito.
Walikwambia unyanyue bunduki?
Ya, ninyanyue ni hebu shika mzigo, unaweza kukaa nao mzigo. Nikasema huu mimi naishi nao, nikaona nikisema hamna watanidharau hao.
Eh. Mm. Mhm.
Sema huu mzigo mimi naweza nikakaa nao vizuri sana huu.
Mm.
Sema da. Yaani dogo una roho ngumu wewe dogo wewe.
Mm.
Wewe dogo wa wapi wewe? Sema hii bala hii bala imani.
Mm. Mm.
Nasikiaga huko kuna vijana wasumbufu sana.
Mm.
Nasema inawezekana, sio unasikia mmoja wao ni mimi hapa. Yaani kana naongea kauli fulani short sana.
Mm. Mm. Like bishi.
Ya.
Okay, sawa.
Kaishika mzigo nikaucheki kwanza. Kajaribisha kutoa magazini kairudisha kwa shida sana, kelele nyingi. Alafu nikaulaza pale, akasema
Ilikuwa bunduki gani?
ile
Mm.
nilikuwa na bomba kubwa.
Mm.
Zile bomba kubwa mbili.
Yeah.
Ile kwa haraka haraka tukisema inaweza kuwa ni shoti gani zile.
Mm. Shuti gani?
Ya.
Okay.
Ile ilikuwa na bomba mbili juu kubwa.
Mm.
Haziko kama 47, haziko kama 47.
Okay. Mm.
Ya.
Okay.
Zile zilikuwa ni shoti gani zile za kukoki papa ndo unapiga, unakoki tena ndo unapiga.
Mm. Ah, okay.
Ya.
Mm.
Nikaishika pale nikaiangalia kama ni fundi sana, kumbe mimi niliona tu mautundu kwa watu huko.
Yeah.
Kama vile nishagazizoea. Akaniambia, "Da, mtundu sana wewe." Kaambia hizi mimi naburuza sana hizi.
Mm.
Hizi naburuza sana, ni test hapa.
Mm.
Nikamchekesha jamaa akasema, "Ah, mna usitestie kwangu hapa." Nikasema nyinyi wajinga nyinyi. Mnajifanya mna roho peke yenu nyinyi.
Eh.
Basi tukacheka cheka pale nini.
Mm.
Kweli usiku ulipofika pale, gari ile imeenda na muda, gari kweli ikatoka kule, sijui na huko ilivuka nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile gari ni kubwa.
Mm. Mm.
Sawa, ni zipuling hizi.
Mm. Okay.
Sasa ile gari ilivyokuja kukanyaga ile zile waya, yule driver ni mbishi.
Mm.
Yeah.
Akazidi kuiendesha.
Okay.
Jamaa amepanda kule anarusha godoro chini. Jamaa anazichukua anarusha chini. Jamaa bado anaiendesha nini?
Gari.
Ile gari.
Japo upepo ume?
Ya umeisha. Nikasema huyu jamaa ni mbishi sana. Hilo mimi nahisi ndo tukio kubwa niliwahi kulifanya kwenye business kama hizo.
Okay.
Ya, yani tukio kubwa yani niliwahi kulifanya. Ya, nahisi ni hilo. Kweli nilikimbia kutoka ule upande niliokuwepo mimi mpaka usawa wa kioo cha ubavu.
Yeah.
Kafika pale.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile, kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu, na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 06 79 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, Hiyo ni account namba ya NMB, so unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9, na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,